Kigelegele vipi hiyo?
Yes.
Hii inaitwaje?
Hivyo kwa matokeo haya kweli mtu yani unakaa kaa tu nguo kama umeshusha tu na kuiweka kweli.
Mbona sijai kuiona, ndio kwanza leo naona unachomekea.
Yaani kwanza nikwambie kwa Yanga hii tunakaa smart. Yanga hii sema, yani Kiingereza chenyewe ningekuwa naweza.
Jaribu, jaribu hivyo hivyo.
Yes, my name is Kigelegele Yanga. I'm Young Africans supporting. Yes, you know, today I'm here. I'm very smart because of the matokeo. Yeah. No, I'm very happy. I'm so happy because of the piga au nani Dodoma Jiji. Yes, I'm very happy. Thank you, God. Thank you very much. And so just proceed to help our club, Young Africans. Yes, are we together? Yes. Yeah.
Haya, kigelegele.
Bwana, kilikuja na boti hicho. Tuendelee na Kiswahili.
Hicho kikuja na wote. Kwa hiyo tuendelee na Kiswahili.
Kilikuja na boti bwana.
Mimi nataka nijue tofauti na matokeo ambacho kimekufurahisha siku ya leo ni nini, tukiacha matokeo.
Tofauti na matokeo, kilichonifurahisha zaidi ni mashabiki wa Dodoma. Nimeona kwamba yani wanaipenda Yanga kwa imani na matendo. Wameipokea Yanga kwa mapokezi makubwa sana. Mapokezi makubwa, alafu wakapiga dua pia kushiriki katika dakika 90 kuhakikisha Yanga tunapata kile ambacho kinakizi kiu ya tunalolihitaji msimu huu ambalo ni kombe. Tumeibuka na pointi 3 za kishindo. Shukuru sana, cha kuwapa mimi sina zaidi ya kusema asanteni. Hii ndio inavyotakiwa. Tumepata pointi 3, tunakuwa na jumla ya pointi 11 juu. Kwa hiyo pointi 11 juu, wale wa pembeni wale walikuwa wanasema kwamba oh, zimebaki sijui 8 hivi. Jamani wana Yanga wenzangu, wao zilikuwa zimebaki pointi 5 na wakashindwa kuzifikia, kuzifuta. Sembuse pointi 8 kweli? Hapana, abadani asilani.
Umeona akina wao wanavyokuja vizuri?
Kila mtu anapambana kwa kile anachokitaka. Mimi nataka kombe na yeye anataka nafasi ya pili. Kwa hiyo kila mmoja anapambania anachokitaka yeye. Siwezi Naam. Kwa hiyo siwezi kumpinga. Na ninamuombea pia aendelee, yani apambane hivyo hivyo ili kusudi hata tunapopata mialiko ya vilabu vyote vinavyoongoza ligi kwenye nchi zao, na sisi tunapokwenda huko kwenye labda hapa amekaa Pep Guardiola, hapa amekaa Professor Nabi, hapa kaka yule kocha wa PSG, hapa kaka kocha wa Bayern Munich, hapa kaka kocha wa Real Madrid. Yani ni vile vilabu vyote ambavyo vinaongoza ligi zao kwenye nchi zao. Kwa hiyo tunapoenda pale na sisi tunaji-introduce, tunazungumza kwa kujimwambafai, unasimama yes bwana, mimi ninaongoza ligi na mpinzani wangu nimemwacha pointi 8 au 11. Yani inakuwa kidogo inaleta, inaonekana kweli kuna kachangamoto. Na usiwaone Simba baada ya kufanya vizuri hivi, ni sisi tulivyo na upendo wao, tulivyo na upendo kwao. Unajua watu wanashindwa
Yaani subiri kwanza, sijaelewa. Yaani Simba wanafanya vizuri kwa sababu yenu nyie?
ya maombi yetu sisi tunawaombea.
Mmeomba wafanye vizuri?
Kwani hivi, kwani Simba, Yanga na Simba ikumbukwe mwaka 1987 Simba alitaka kushuka daraja, Yanga akakubali kufungwa ili kusudi Simba aendelee kuwa juu. Kwa hiyo huu upendo unaendelea, na ndio maana wao sisi tunavyowapenda mpaka hata kwenye jezi zetu tukachukua wao mashabiki wa Simba tukawaweka kwenye jezi zetu, kwamba ukiangalia si hao hapa, ukiangalia hivi unaona watani zangu hao.
Wako.
Ndio mpira huo. Mpira sio uhasama, mpira sio ugomvi. Sasa wao wanakuja wanaharibu pale, wanasema vibwengo, akiita kibwengo ina maana ni yeye ndio anajiita vile. Umeona? Kwa ni upendo tu, ninawaombea wajitahidi, maana tukiacha pointi 20 sijui 15 ngapi, tunashindwa kujimwambafai kwenye vilabu vya wenzetu huko vinavyoongoza ligi, au sio? Inaonekana kama vile labda tumetoka kwenye ligi nyepesi sana. Alafu niwape siri, huwa kuna kafungu, kuna kaposho. Yaani ukionekana umemwacha mpinzani wako mipointi mingi, basi na kale kaposho kanapungua.
Anatoa nani hiyo kigelegele? Mbona kama anatupanga?
No, ungekuwa yani nao kwenye miongoni mwa vilabu vinavyoongoza ligi ungejua Hata wao Simba wanajua walivyokuwa wakiongoza katika misimu mingi.
Nataka tuzungumzie katika magoli ya leo. Goli la Dickson Ambundo ni moja kati ya goli ambayo watu wamelizungumzia sana siku ya leo. Wewe unalizungumziaje?
Mimi niseme namshukuru kwanza kocha wangu na Ambundo, sio mara moja kufanya alilolifanya leo. Tukumbuke katika mechi ya FA dhidi ya Mbao City, mwalimu alimuingiza Dickson Mbao City,
Dhidi ya Mbao City ya wapi?
Mbao wale wa Mwanza. Si unajua ulimi
Endelea.
ulimi bwana.
Ulimi ufanyaje?
Si unajua tena raha hizi. Basi kwa hiyo wakati tunacheza na Mbao, alipoingia Ambundo mpira aliupiga ni Shabani, ule mpira akauchukua Fiston Kalala Mayele, akaanza ku movement nao, alivyokimbia nao, akakimbia akawaacha wale mabeki wa Mbao, akaipenyeza kwa ndani, akaipiga cross ikakutana na Ambundo. Ambundo akamaliza tu wa mambo wa, na mpaka leo tumefika nusu finali ni kwa mchango pia wa Ambundo.
Haya, mnakutana sasa na Simba Sports Club mtani wenu katika nusu fainali ya kombe la shirikisho la Azam, mtatoboa.
Yes. Wanafikiri tuliteleza, wanafikiri tutateleza tena. Bado tuna kumbukumbu ya Kigoma, bado tuna kumbukumbu la goli la nani wametaka sijui engineer sijui nani. Tunakumbuka. Sasa hii hatuwezi kukubali kupotea mara mbili mbele ya Simba. Simba ni watani zetu, tunawapenda, lakini kwa hili mtatusamehe. Huu ni msimu wa kijani na njano. Wenzetu pila makolo washinde vipolo, hii Yanga haina kasolo, yani mambo shele, twazidi tangaza logo, watu subiri kidogo tupige kelele.
Ndio imeishia hapo.
Wenzetu pila makolo washinde vipolo, hii Yanga haina kasolo, yani mambo shere, twazidi tangaza logo, Yanga yetu mbele, watu subiri kidogo tupige kelele.
Kigegea kila siku unatoa nyimbo mpya eh?
Mimi nikwambie tu kwamba ni kweli kila siku natoa nyimbo mpya. Mimi niseme, yani mimi ni msanii. Unajua katika wasanii kuna wale wateule walioteuliwa, alafu kuna wale ambao wana vipaji vya kujifunza.
Wewe upo kwenye kundi gani?
Mimi nipo kwenye kundi la wateule. Kwa hiyo mimi ni mmoja, ni miongoni mwa walioteuliwa katika kipaji hiki ambacho ninakionyesha kwenye klabu yangu ya Young Africans, na niliwaahidi msimu huu tusipo nenepa waembamba tutanawili na kutakata kutokana na kikosi tulichonacho. Jamani, si mnaniona lakini nimenawili sijanawili?
Kabisa. Umenawili.
Nimetakata sijatakata?
Umetakata.
Sababu ya Yanga. Kwa hiyo niwaambie tu kwamba mimi kipaji ninacho na ninawaahidi wana Yanga wenzangu nitaendelea kutoa burudani kigeregere pamoja na nyimbo zenye maadili za kusikilizika kwa watoto wakubwa na wazee kila lika. Sisi ndio Young Africans, daima mbele nyuma. Tukutane mchezo unaofuata, ni mwendo wa kukusanya pointi. Ninakuomba mdhamini wetu kupitia Mpenja TV, ninasema kwamba tunaomba ututengenezee jezi za kusherekea ubingwa 21 22. Hakuna timu ya kutuzuia kubeba ubingwa NBC, kombe lenye thamani ya milioni 500. Asante sana. Mungu ibariki Yanga. God bless our team. We win together, we lose together. We are Young Africans. Yanga bingwa, Yanga bingwa, Yanga bingwa, Yanga bingwa, Yanga bingwa, Yanga bingwa. Love you Yanga.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele.
Upate taarifa kila inapoingia, na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika MpenjaTV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.
Oh, in! Wow.